Katika mikono yako tunaomba presence ya mbinguni, tunaomba assistance ya mbinguni. Baba, shuko muasiste, shuko utumike pamoja naye, yeye apotee, lakini wewe uonekane. Uweza na mamlaka kwa ushuke mahali hapa. Acha neno lako Mungu lipake mafuta. Yeye ni chombo kitupu tu, yeye ni mtungi wa maji. Mungu, acha umimine maji ndani ya mtungi. Acha Yesu maneno atakayoyanena yao na utukufu, yao na uwezo, yao na mamlaka.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Anayesimama mbele yako anaitwa Rasheli na Bisheko Debora. Wengine waniita Recho. Mungu atubariki. Rasheli ni Kifaransa, Raheli ni Kiingereza, Raheli ni Kiswahili. Uniite Raheli ni Kiswahili, uniite Recho ni Kiingereza, uniite Rasheli ni Kifaransa. Na napambana, ninafungua channel ya Kiingereza. Kwenye YouTube naweka Kiingereza mpaka kieleweke tu. Na Kifaransa nako napambana, kafungula ya Kifaransa na Kiingereza na Kiswahili.
Amen.
Uende tu kitu utakuta niko pale Kiingereza. Mpaka nihubiriwe tu. Siwezi nikakaa na ushuhuda wa hivi. Shuhuda mkubwa namna hivi nikakaa nao tu. Ha. Kama utapenda kukaa, sisi hatukae. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Na kuna mengi Mungu amekusaidia. Kuna mengi Mungu amekutendea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Kusema umalize, baba alisema kama kuanzia mu 2000, si ndio baba yangu? Sasa mimi na mimi tumbo ilipasuka. Hapa utumtumbu katoka ukakatika miaka 24 na hivi itakuwa tukianza inakuwa miaka 25 tumbo iko wazi na inatembea. Na naishi, nakula. Ukinikuta mzima utaona ni mtu mzima kabisa.
Ina
Baba mmoja alisema hivi leo, alisema utaona ka mtu kadogo hivi lakini kanabeba vitu hivi.
kiporo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu tulijiweka Mungu. Mtu akijiweka Mungu, Mungu anamlinda. Wache mjanja, kama Mungu amekukopa akakupatia kakarama kadogo, kwa viongozi. Kakitu kadogo, acha unjanja. Kale kakitu Mungu amekupatia kanaweza kakasaidia wengine. Amen.
Amen.
Shida ya wahubiri na waombaji, akishapata kitu kidogo, ayafika mbali, anaanza kuichanganya. Acha kuichanganya ili Mungu akuinue. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tujitahidi kuishi katika hali ya matengenezo, tutakuwa na miaka mingi. Mimi wazima huko nafariki na nabaki niko hai. Ingine nashuka mwili. Na naenda pamoja naambia unapataka choo ndogo, yani wese napataka wese. Mbona nakunywa maji natoka na vyo nakunywa vinatoka na vingine vinaingia mwili, lakini mtumbutumbu ulikatika nikabutu. Niambie sasa venyewe vinaingiaka mwili niende chooni vinatoka wapi?
Mungu akushangaze.
Salama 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 mbinguni. Salama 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 mbinguni. Sio kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niko nafundisha watu siku hizi. Niko nawaambia hivi, wanaokuhubiria kama siku ya Christmas ama siku ya Noel kuiabudu ni dhambi, umedanganywa. Ni dhambi kwa wale walikuwa wanaabudu miungu ya jua na miungu ya nyota na miungu gani? Na Mungu mwezi. Lakini sisi tunaiandaa kuiabudu Yesu Kristo. Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaiandaa kuabudu nani?
Yesu Kristo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuko tunapambana leo. Kama abange kufundisha kama kuna mtoto amezaliwa ungejua. Sasa tukiacha kuvifundisha watoto wetu watajua kama kuna mwanamke alimzaa Mungu.
Hapana.
Watajua na nini amkuvifundisha.
Hakuna.
Sasa wanapoita nyingine mafundisho ya kusema kama siku ya kuabudu siku ya Noeli ni dhambi. Haikuna dhambi. Wanauliza katunajua hiyo siku, si ndio? Siku Yesu alizaliwa watu hawaijui, na siku parapanda italia hakuna mwenye atajua. Lakini tunaabudu kwa sababu ile mwezi ndio alizaliwa. Njoo mwezi yenyewe Wayahudi walikuwa wanaabudu kwa ile tarehe. Lakini sisi tunachukua zile tarehe tunazifanya nini?
Nizibalisha Yesu.
Tunaziabudu mwabudu za Yesu Kristo. Tunachukua vile vya kuzimu tunatoa.
Amen.
Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nakwambia tutapambana kushindana na dhambi.
Kushindana na majaribu, kushindana na wanaovunja amri ya Yesu Kristo mpaka kieleweke. Mungu atubariki sana. Hapo ndio neno langu lipo tu. Naongea mambo mengine lakini niko hapo natangazia watu. Ukisikia mafundisho ya kukwambia kama kuabudu Krismasi, yani Noeli ni dhambi, wanakudanganya. Ni dhambi kwa wale wa uzunguni. Wale wako wazungu. Siku hiyo wanaabudu, wanafanya vyao. Sijui kama naeleweka. Wanalewa, wanaabudu miungu. Sisi siku hiyo tunaimba amen.
Amen.
Tunapiga nzenze, tunamsifu Mungu. Si ndio siku hiyo? Sasa tunafanya dhambi. Mungu atubariki sana.
Amen.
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 Ndio maana maisha yetu ndio sisi yalivyo. Tusome neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunasoma neno la Mungu katika Waebrania 12 mstari wa 4.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, soma tusikie neno la Mungu nasema nini.
Hamjafanya vita hata
Hamjafanya vita hata kumwange damu.
kumwagika damu.
Baba, haujafanya vita mpaka damu imwagike.
Mwangi.
Nani alishafanya vita mpaka damu imwagike? Baba, unasema kuna majaribu damu. Ushafanya vita majaribu mpaka damu imwagike. Mama nani? Ushafanya vita mpaka damu imwagike. Amen.
Amen.
Soma.
Mkishindana na dhambi
Maana mnafanya vita.
au yale maonyo.
Mimi niko pale pale, rudi pale pale.
Tunarudia 4.
Ndio.
Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi.
Ndio. Manake dhambi kusema ushinde mpaka damu. Wamesema na hujaona. Kusema ufunge hiyo mdomo mpaka damu
Mwangi.
mpaka ufunge ulimi. Yesu kusema ashinde jaribu. Alitoa nini?
Damu.
Sasa jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hatuyashinda vita. Hatuyapigana. Hatuyashinda mpaka damu imwagike ndio tushinde dhambi. Usiwazie kitu kia dhambi kama ni kitu kidogo. Useme ushinde dhambi, ushinde kusema uongo, ushinde kufanya usherati, pepo iliyo kuingia ndani yako ya tamaa. Useme ushinde, ufanye maombi. Maombi ya kufunga na kuomba.
Na kuomba.
Ndio ushinde tu. Mungu atubariki.
Amen.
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 Mpaka moyo wako umie, mpaka moyo wako ugue, mpaka damu itoke ndani ya moyo, hautatoka ndani ya hii ya ngozi. Itatoka ndani ya moyo juu unachoka sana. Unakauka ukiombea dhambi kutoki. Dhambi kuachi. Hata unaweza ukaenda ukaitubu. Ukikurudi tena unaiona tena inakuja. Unaenda ukaitubu, kwa kutana na mtu mlizini naye, mnakumbushana. Wewe ushatubu, unakumbusha, unakumbuka ile siku yetu. Unasema nishatubu. Dhambi iko na kukumbusha. Lakini kama umefunga, ule mtu ataweza kuchukia. Amen. Kimkuta njiani na kuambia toka pale wewe. Unipotezea muda. Na naambia koma, na mimi nishatubu. Nishakuombea na koma, hautanipata tena. Sijui kama naeleweka. Naongea na mtu lakini siongee na mtu.
Ndiyo. Una mtu.
Hapo kweli siongee na mtu.
Unaongea na mtu.
Amen.
Kuna watu wako wanaingia kwenye mambo ya uchawi. Wanaingia kwenye uchawi kwa sababu wana nguvu za Mungu. Mimi wachawi waliniloga kufilipi Kakumbwe. Kila siku wanaloga, silogeki. Kila siku wanatega, sitegeki. Kila siku wanapana sumu, nakula sikufi. Nakula, Mungu ananiambia hivi, siku nakula sumu, ukiona kidonda kinamwaga maji sana, hapo ulikuwa umekula sumu. Maana vinapitia pale. Ninaposikia kidonda kinamwaga maji, nafunga manguo, maji zinalowana, maana ile sumu iko natoka. Unajua mimi ndio natoa masumu. Siku moja wanaingia mkikao, jina la Bwana libarikiwe. Mimi nawasikia wakiongea. Tupigane vita mpaka damu toke, ndio tutashinda dhambi.
Amen.
Bakaongea hivi, huyu mama anatushinda kwa sababu uko ndani ya nani? Ya Mungu. Kumbe tumfundishe uchawi. Akishakuwa mchawi, sijui kama naeleweka.